Diena kwa mtu ambaye hafahamu ni Digital Entrepreneurship Academy, ndio kirefu ambacho tumekitengeneza hapo kifupi chake, kwamba ni academy ambayo lengo lake kubwa ni kufundisha watu na kuwafungua watu kuhusu ujasiriamali wa kidigitali. Kwa maana kwamba sasa hizi teknolojia inaenda sana spidi na tumekuwa tukishuhudia watu wengi sana kwenye nchi ambazo zinaendelea, especially Africa, Asia, wanakuwa tuko nyuma ya teknolojia kila wakati na hatuwezi kuitumia teknolojia katika ile engo ambayo inatakiwa kwa ajili ya kumaximize especially mifuko yetu, tuseme kwa engo hiyo. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tunaweza tukalisolve hili jambo kwa kuweza kuproduce au kutengeneza elimu nzuri ambayo ni rahisi, ambayo mtu yoyote anaweza akajua namna gani hata akiwa na smartphone yake anaweza akamaximize kutengeneza pesa, akapata kujua masoko yanaendaje, akapata opportunities mbalimbali ambazo zitamsaidia yeye kujiongezea kipato chake, lakini pia kuwa salama na mtandao, kwa sababu kuna mawili, mitandao inapokuwa inakuwa, teknolojia inapokuwa inakuwa na changamoto pia. Kwa hiyo unaweza ukaenda spidi ukaishia kuwa maskini kwa kufilisika baada ya kupoteza, lakini kupitia akademia tunaamini tutawapatia watu awareness ili aweze kujua ni sehemu gani sahihi ya kuingia na kwa wakati gani. Kwa hiyo ina maana changamoto kubwa ambayo ipo ni elimu. Kama watu watafanikiwa kupata elimu nzuri na wataweza kujua ni wakati gani na ni muda gani na kwa engo ipi wao wanaweza wakabenefit, itakuwa ni rahisi mtu kumaximize matumizi either ya kompyuta yake au simu yake, ikafikia kwenye engo hata ya kumuongezea kipato pia. Sisi cha kitu kikubwa ambacho tutahusika nacho ni kuweza kutoa elimu ya ujasiriamali wa kidigitali katika engo tofauti tofauti, yani katika teknolojia kama blockchain, mambo ya sarafu digitali, kufanya marketing kwa mtandao. Watu saizi wanahangaika sana kuweza kupata wateja wa bidhaa zao, kuprotect royalties. Kwa mfano saizi kuna waandishi wa habari, kuna wanamuziki wanashindwa kujua kwamba saizi wana haki ya kumiliki ile habari ambayo ameitengeneza. Lakini hiyo kitu nataka tuje tuwaelimishe watu kwamba inawezekana, kwa sababu ulimwengu wa internet ambao tunaenda saizi tunaita ni web 3.0, ambayo ni write, read and I mean read, write and own, yani andika, I mean soma, andika na miliki. Kwa leo hii ukitengeneza habari yako una uwezo mkubwa wa kuimiliki habari yako. Ukiandika kitu chochote mtandao una uwezo wa kukimiliki kupitia teknolojia ya blockchain. Hivi vyote vinawezekana. Katika web 3.0 inakusaidia wewe kuweza kuhifadhi taarifa yako katika mkataba janja au smart contract tunaita. Ule mkataba ukishakuwa umetengenezwa kwenye blockchain, kwa mfano wewe umetengeneza habari yako afu hiyo habari ikawa ni unique, ukaamua kuitengenezea katika NFT, ukiweka kwenye blockchain inakuwa na mkataba janja ambao una limit namna gani wewe utatengeneza pesa. Kwa hata kama ukifa, ule mkataba janja ndio utakao una control kila kitu. Ikiuzwa hata mara 80 huko, ule mkataba tunasema kwamba as much as hii content itauzwa, asilimia 40 zitarudi kwa mmiliki namba 1 ambao utakuwa ni wewe. Kwa hiyo hata kama usipokuwa unafanya makubaliano, ule mkataba janja utamanage kila kitu. Na ndio maana tunajua kwamba kuna project nyingi ambazo zimeshaanza huko nje, na hata sisi tungeamua kuzianzisha hizo project ingewezekana, lakini tumeanza kwanza na kucreate awareness. Tumeamua kwanza tuanze na shule. Tunaamini baada ya miaka 3 tutakuwa na uwezo wa kuanzisha hizo project na watu wengi watakuwa na uwezo wa kuweza kuzitumia hizi teknolojia katika engo ya kujifaidisha wao, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha kwanza elimu, then tufuate hizo mambo za project baadaye.
Unakaa kwenye social media kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe kazi yako kucomment, kufanya nini, ufanye kazi yote. So katika teknolojia sasa hivi nawaasa vijana, use what you have katika teknolojia. Una simu, una kompyuta, utumie hiyo kompyuta yako kuingizia hela. Usitumie tu simu yako just unacheka, unafanya nini, unaweka memes and so on. Use your phone kutumia, yani tumia simu yako kutengeneza hela. Na vitu hivyo vinawezekana kama utakuwa na knowledge utaipata kutoka Diena. So Diena sisi tunakuproduce wewe, tunakupa wewe knowledge ambayo wewe itakusaidia baadaye ya kutengeneza hela kwenye simu yako, laptop yako, si una kitu gani.
Unaitazama kesho ikoje kwa vijana ambao kama wataamua kuingia katika programu hizi ambazo mnazifanya za Diena?
I sent, naona mbali sana. Naona mbali sana, naona ni watu ambao watakupo wanauelewa mkubwa sana wa hii teknolojia. Hata kama kuna kitu kita change, wao watakuwa the first one to know. Hiyo naweza nikasema. Kwa hiyo yani ukiwa katika Diena Academy lazima utakuwa updated in any way. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anafanya ndo kama tulikuwa tumesikia mtu akiwa anafanya forex au alikuwa anafanya cryptocurrency kwa miaka kadhaa ya nyuma, nao ukimuingiza tena haelewi. Kwa sababu vitu vimechange vingi. Lakini when it comes to unakuwa na knowledge, kuna Diena Academy, kuna Diena hapa. Kwa hiyo it means kwamba knowledge itakuwa kila siku ina updateiwa na wewe unakuwa na updated. Ina updateiwa huku wewe updated pia.
Kwa mfano hata huyu mtaalamu wetu ambaye ameigundua hii Diena, kama umefanikiwa kumsikiliza, anasema hata nyumba inaweza ikauzwa kwa portion.
Kila mtu akamiliki chumba kimoja na akaamua kukiuza muda wowote, na ile kwamba lazima mtu anunue nyumba nzima ikawa haipo. Sasa hii level ni kubwa sana, lakini level hii ipo kwenye afya, kwenye elimu na kila mahali. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi, wataalamu wetu wa IT, watu wa jamii yetu wanaamini hawa wanaweza kuwa wanajua digital marketing, wanajua cryptos, wanajua hizi blockchains, lakini sio kweli, sio kweli kabisa. Tunahitaji watu waende wakasome, na kama mtu umesomea IT, umesomea chochote kile, bado unaweza ukaingia kwenye shule hii ya Diena na ukasoma hizi digital marketing, ukasoma cryptos na ukasoma blockchain na bado ukafanikiwa sana.
Pengine kwa Mtanzania wa kawaida, unaposema hizi chain za digital na ni nini, biashara hii ikoje?
Okay. Kwanza tuzungumze kuhusiana na blockchain. Blockchain ni mfumo wa kiteknolojia ambao taarifa zinazokusanywa na kutumiwa hazitunzwi kwenye seva moja. Yaani taarifa zinazokusanywa na kutumiwa hazina mmiliki. Utakusanya taarifa, halafu unaweza ukazipublish, akazitumia yoyote bila kuingilia kwa namna yoyote, kwa sababu hakuna server ambayo unaweza ukaenda ukaedit zile taarifa. Kwa msingi huo sasa hapa kwetu hii teknolojia ya cryptocurrencies pamoja na blockchain pamoja na digital marketing, impact yake ni ipi? Impact yake ya kwanza kabisa ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaajiri wahitimu wote kwa wakati mmoja. Yaani ni impact ya kwanza. Yaani wahitimu wote ambao wamehitimu kwenye mwaka mmoja wanaweza kuajiriwa wote kwa pamoja na hata mmoja asimdai mwingine ajira. Lakini impact ya pili ndio sehemu pekee ambayo taarifa ambazo tunazihitaji kuzitunza lakini kuzitumia zinaweza kuwa salama. Lakini sehemu ya tatu kwenye hizi cryptocurrencies ndio mahali ambako kuna urahisi wa kupata fedha za kigeni. Kwenye teknolojia ni wewe jinsi unavyoelewa mambo, unavyokuwa patience, unavyoperceive, unavyoyatumia yale mambo. Hakuhitaji sana emotions, hakuhitaji sana mihemko, kwa sababu kuna siku unaweza kuona hapa nikiingiza dola 10 napata dola 500. Usije ukaingiza dola 10 ukatarajia kupata dola 500. Unaweza ukaingiza dola 10 zikaliwa zote. Lakini unaweza ukaona hapa nikiingiza dola 500 napata dola 50. Ukaingiza dola 50 ukapata dola 500. Kwa hiyo huku kidogo kuna kutaka kwanza uwe na self awareness wewe mwenyewe, lakini pia self control, yani uweze kujicontrol mwenyewe na uweze kujitambua mwenyewe, lakini vile vile hakuna ushindani kwamba mimi nikikupa taarifa wewe inaweza ikakupa zaidi. Hapana.